Tatu kabisa, wewe mchezo umetazama vipi?
Ilikuwa ni mechi nzuri. Nadhani watu wengi walikuwa wakitarajia kwamba itakuwa ni mechi nzuri, itakuwa ni mechi ngumu. Naweza nikasema imekuwa hivyo. Ni mechi ambayo imeamuliwa kwa naweza kusema kikubwa kwa namna ambavyo magoli yamefungwa, lakini ukiangalia timu zote mbili zimecheza mpira mzuri sana. Ukubwa wa Yanga nadhani ndio kitu ambacho kimeweka utofauti kwenye mchezo, kwa maana ukiangalia goli la kwanza, mpira wa kona, anapiga kichwa Dickson Job. Ni akili ambayo amekuwa nayo Dickson Job kwa kimo chake, kukaa kwenye position, kona nzuri kutoka kwa Juma Shaban, Namungo hawakuwa wazuri kwenye marking, na wamekwenda kuruhusu goli la aina hiyo. Pengine Yanga waliona udhaifu wa Namungo kwenye mpira wa aina hiyo. Ukiangalia goli la pili, imekuwa ni uzembe wa, naweza nikasema ni safu ya ulinzi pamoja na golikipa, kwa maana ya kwamba walifanya back pass lakini hawakumpa golikipa option ya kurudisha mpira, hivyo akalazimika kubutua kwenye eneo ambalo mpira hukutua kwenye sehemu salama, ukatua kwa Stephane Aziz Ki, akaenda kuitumia vizuri kosa hilo na kuweza kufunga goli. Lakini ukiangalia Namungo walikuwa wana possess vizuri, walikuwa wanajaribu kupiga counter attacks vizuri, lakini kwenye eneo la mwisho hawakuwa na umaliziaji mzuri, walikuwa wanatamani kufunga goli zuri. Ukiangalia walikuwa wanapasiana sana mpaka ndani ya box, na bahati mbaya Yanga hawezi kukupa nafasi ya kuweza kufika mpaka ndani ya box mara nyingi kutengeneza clear chance. Hawakuwa na option nyingi kwenye kushambulia, wamepiga cross chache, hawakujaribu kushambulia kwa mipira ya juu, kwa maana ya kwamba kama mtu anaweza kupiga kichwa. Niliona labda alipoingia Reliants Lusajo labda wangeenda kujaribu kubadilisha huo mpango, lakini walijaribu kutumia zaidi wings kukimbia, kujaribu kutimu hapo kwenye safu ya kiungo kina Jacob Masawe kuona na Pius Buswita kuona namna gani wanaweza kuingia kwenye box na kujaribu kushoot, lakini mashuti waliopiga hayakuwa na madhara na kuweza kuwapatia chochote kitu.
Tumeweza kuona walinzi wa klabu ya Namungo walikuwa wanamwandama sana Fiston Kalala Mayele. Kitendo kile huenda kimesababisha Dickson Job aweze kuadhibu.
Inawezekana pia kwa maana ya kwamba kwanza ujue mabeki ni wazuri kwenye mipira ya juu na wengi wanajua kujiposition kwenye mipira ya kona, na ukiangalia hata kwenye ligi ukiangalia mipira mingi ya kona inafungwa na mabeki. Tumemwona Inonga Baka akifunga, tumemwona Bakari Mwamnyeto akifunga, Dickson Job leo amefunga. Ni watu ambao wanajua kujiposition kwenye eneo zuri, lakini pia uwepo wa Mayele kuna namna ambavyo unawaweka mabeki macho zaidi, kwa sababu wanamjua pia ni mzuri kwenye mipira hii ya juu. Kwa hiyo tension haikwenda sana kwa Job, kwa maana ya kwamba kimo chake hakikuwa hapa hofu sana mabeki wa Namungo kuweza kumuona kama huyu ni mtu anaweza akafunga. Lakini kufunga si kimo. Tumeona jana Saido Ntibazonkiza kafunga naye kwa kichwa, ni mtu mwenye kimo kifupi. Ndivyo hivyo kwa Dickson Job, sio mrefu sana lakini anajua kukaa kwenye nafasi na ameweza kupiga kichwa akiwa anatazama goli na kuweza kufunga.
Tumeona kuona kwamba mechi iliyopita kocha Nabi aliweza kumpanga Mayele sambamba na Kennedy Musonda. La leo hajafanya hivyo, labda anaweza kuona kwamba chemistry yao haijafaa au haiwezi kusaidia kitu.
No, ni falsafa ya Nabi tangu amekuja hapa ni muumini wa kutumia striker mmoja. Hiyo ndio imekuwa falsafa yake. Anacheza na viungo, muda mwingi alikuwa akimtumia Faisal kama namba 10 na akimtumia Mayele kama striker tegemeo mbele. Na hata alipojaribu kumtumia Makambo ilikuwa ni labda kwa dakika chache kumuingiza kama anajaribu kuongeza striker, ama alikuwa akimuingiza Clement Mzize kwenye dakika chache ili aweze kucheza na Makambo. Lakini kuanza na mastriker wawili imetokea nadra sana kwa Nabi. Falsafa yake siku zote amekuwa akiamini kwenye striker mmoja. Sasa mtihani mkubwa alionao sasa hivi ni kwamba Yanga wamesajili striker mwenye wasifu mkubwa. Ana jina kubwa na ana uwezo mkubwa pia wa kufunga. Lakini amekuja kwenye timu ambayo tayari ina Fiston Mayele. Hawezi kukaa benchi. Huyu ndo mwenye nafasi yake. Na hata akiwekwa benchi watu watashangaa. Tunasema Mayele awekwe benchi, anapumzishwa. Kama kuna mechi kubwa inakuja mbele ndio unaweza kumwambia Mayele sasa pumzika, hii utacheza mechi inayokuja. So unamtumiaje Musonda? Musonda kwa profile yake si mchezaji wa kumweka benchi. Ni mchezaji ambaye ana profile inayofanya aweze kucheza kwenye kikosi cha kwanza. So kocha Nabi anajaribu kuona namna gani anaweza kuiaccommodate profile ya Musonda kwenye kikosi cha kwanza cha Yanga. Anaweza kumaccommodate vipi? Ni kujaribu kumtumia na Fiston Mayele. Lakini hii si falsafa yake ya kutumia double strike. Anapenda mmoja awe ni creative player, mmoja awe ni striker. So alijaribu Musonda na Mayele kwenye mchezo uliopita, lakini akaona bado partnership yao haikufanya kazi vizuri sana. Kwenye mchezo wa FA unaona Musonda alicheza na Aziz Ki, tukaona ilileta matokeo. So anajaribu kumweka, unaona leo alimuingiza kwenye dakika fulani za kipindi cha pili akacheza na Mayele, lakini unaona bado haikuweza kuwa na impact kubwa sana. So anajaribu kubadilisha falsafa taratibu, kuona namna gani anaweza kucheza na double striker na timu iweze kuflow kwenye flow ambayo ilikuwa nayo tangu mwanzo. Unapomweka, ulikuwa unacheza na Faisal, kama sio Faisal unacheza na Aziz Ki. Hao wote ni creative players, ni watu ambao wana jicho zuri la pasi, wana jicho zuri la goli kwa maana ya kushuti kutokea mbali. Ukimweka striker ambaye yeye naye anacheza kwenye position kama Mayele, ina maana unakuwa umeondoa punguza ubunifu kwenye eneo la mbele. So lazima uende una change taratibu. Kwa hiyo naona ataendelea kutumia hivyo hivyo taratibu, ama kumtumia kwenye dakika chache za mwisho, ama kuendelea kuifanyia mazoezi hii falsafa mpya kutumia double striker, kuona namna gani inaweza kuzaa matunda.
Kiwango ambacho klabu ya Yanga leo wamekicheza, unaweza ukasema kwamba wanastahiki ama unakionaje kuelekea kwenye michuano ya kimataifa? Je, kinafaa ama kuna vitu ambavyo wanatakiwa ongezewe?
Ya, naweza nikasema Yanga kwanza unawapongeza, wamekuwa na safu ya ulinzi hasa kuanzia kwenye kiungo ya kuzuia kurudi nyuma. Wamekuwa wako solid sana. Hawaruhusu mpinzani kutengeneza nafasi nyingi sana kwenye eneo lao. Na unaweza kuona huu ni mchezo wa 4 mfululizo wanacheza bila kuruhusu goli. Si jambo jepesi. Hizo unazungumza ni dakika 360 bila kuruhusu goli. Ni kazi kubwa ambayo inafanywa na safu ya ulinzi kuanzia kwenye kiungo kuja kwenye mabeki wakati, na kumekuwa na mabadiliko ya mabeki, lakini unaweza kuona bado timu imekuwa solid kwenye eneo la kuzuia. Ni silaha kubwa sana hiyo ukiwa unaenda kwenye mashindano ya kimataifa, kwa sababu hasa mechi za hatua ya makundi ukienda away unatamani kupata alama moja. Unawezaje kupata alama moja? Lazima uwe mzuri sana kwenye eneo la ulinzi, kwa sababu ndio eneo ambalo mpinzani atakupa pressure, timu yako itashambuliwa muda mwingi, hivyo unaweza takiwa kuweza kuwa na timu ambayo inaweza kuhimili hiyo kashikashi na kutokuruhusu magoli. Lakini kwenye eneo la ushambuliaji tumeona Yanga hawakupi fursa ya kukosea mara nyingi. Angalia makosa machache ambayo wamefanya Namungo, wamekwenda kuadhibiwa. Licha ya kwamba Yanga wamepoteza pia nafasi nyingi, lakini kwenye hizo nyingi walizopoteza, kwenye chache walikwenda kutoa adhabu. So kimataifa hiyo ndio tabia ambayo inaitakiwa. Mpinzani wako anapofanya kosa, unatakiwa ulitumie. Na kule hakuna makosa mengi sana. Lakini kitu kingine ambacho nadhani kwenye ligi wamefanikiwa ni kuendelea kuwa bora kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Hii spirit wanatakiwa ihamishie kwenye mashindano ya kimataifa, kwa sababu wanahitaji hizi alama za hapa nyumbani. Hatua ya makundi si mtoano, unatakiwa kushinda. So ukiwa ushindi nyumbani utajiweka kwenye mazingira magumu.
Bwana kocha Nabi alimtoa Aziz Ki na kumuingiza Zawadi Mauya. Kwa jicho la kichambuzi, unadhani nini alikusudia kumtoa kiungo mshambuliaji na kuingiza kiungo mkabaji?
Hapo naweza nikasema si kama alimtoa, alimpumzisha kwa sababu shughuli aliyopewa alikuwa ameshamaliza. Yanga wana mchezo mgumu mbele dhidi ya US Monastir ya Tunisia, tena ugenini. Walikwenda Tunisia walipata ushindi mechi iliyopita, lakini hiyo ni tofauti kabisa na hii ambayo wanakwenda kucheza kwa awamu hii, kwa sababu US Monastir ni timu ambayo ni imara zaidi kuliko timu ambayo walicheza nayo awali. So kwenye mchezo kama huu ukishamaliza mechi kuna majukumu ambayo ukiwapa wachezaji wafanye, unawapumzisha kuelekea kwenye safari hiyo ya mechi ya kimataifa. Ndicho ambacho amekifanya kwa Stephane Aziz Ki. Muda ule timu tayari ina goli mbili, uhitaji kuendelea kuriski wachezaji wako muhimu. Unaingiza wachezaji ambao wanakwenda kuifunga safu ya ulinzi, kwa maana mtu kama Mauya anaenda kuziba katikati, kupunguza madhara, timu isiruhusu goli, mechi imalizike salama. Lakini pia unawapa fursa baadhi ya wachezaji ambao hawapati sana nafasi ya kucheza kumalizia baadhi ya mechi ambazo tayari zimeshakwenda kama vile mwalimu alikuwa anataka. Kwa hiyo naweza nikasema kwa upande huo
Bwana, FIFA CAF wametoa maelekezo kwa US Monastir watatumia uwanja wa Club Africain kama uwanja wake wa nyumbani. Je, pengine huenda ikawa ni faida kwa klabu ya Yanga?
ya itawasaidia kwa kiasi fulani, kwa sababu ni uwanja ambao wameshautumia kucheza. Kuna namna ambavyo inawasaidia kwa maana ya kwamba walishapata ile test ya ule uwanja.
Wanajua hata kiufundi, unajua uiandae vipi timu, kwa sababu sometimes makocha wanaandaa timu kulingana na uwanja ambao wanacheza, kwa maana ya kiufundi. Kama uwanja ni pitch ni kubwa, mfano kama ya Benjamin Mkapa, ukiwa na mawinga wanakimbia pembeni, inakuwa na faida kwa sababu space ni kubwa. Kwenye uwanja ambao una bana kidogo, labda tuseme kama Azam Complex, unahitaji mawinga ambao wanacheza kwenye half space, ambao wanaingia katikati na kutengeneza nafasi, sio watu ambao wanakimbia pembeni, kwa sababu space ni ndogo. So Yanga washapata hiyo test ya ule uwanja, na uzuri ni kwamba walipata ushindi pale. So morali na confidence ya timu inakuwa kubwa sana, inaweza ikawasaidia kwa namna moja ama nyingine, lakini lazima tukiri kwamba wanakabiliwa na mchezo mgumu, na ni mchezo wa hatua ya makundi, mchezo wa kwanza ugenini ni mchezo mgumu, na hilo pia linawashtua wapinzani wao kwa sababu walikwenda pale wakashinda. Kwa hiyo unafikiria kwamba US Monastir watajiandaa pengine mara mbili zaidi kulingana na kile ambacho Yanga alikifanya pale kwenye mechi iliyompeleka hatua ya makundi.
Bwana, nikushukuru sana kwa time yako.
Okay, poa poa.